Kufuatia taharuki ambazo zinaendelea kutokea kuwapo jijini Dar es Salaam, hii ni kutokana tu na kile ambacho kinaaminika kumekuwa na wimbi la utekaji na kuwanyofoa baadhi ya viungo watoto, hususan wale ambao wanakwenda mashuleni wenyewe na kurudi nyakati za usiku ama nyakati za jioni. Lakini pia kumetokea na uzushi, ama kama sio uzushi basi ni taharuki ambayo imetokea jijini Dar es Salaam maeneo ya Mburahati kwamba kuna watoto ambao wametekwa na gari aina ya Noah nyeusi ambayo ilikuwa haina namba za usajili. Lakini jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam limesema limewafuatilia kwa kina taarifa inayosambaa leo Julai 22, 2024 kwenye mitandao ya kijamii na kuzua taharuki na hofu kwa wananchi eneo la Mburahati, zinazodai kuwa watoto wawili wa shule ya msingi Bryson iliyopo Mburahati, wilaya ya Ubungo, wametekwa na gari aina ya Noah nyeusi ambayo haikuwa na namba za usajili, ambapo polisi wamejiridhisha ni taarifa za uongo na uzushi. Akiongea usiku huu, kamanda wa polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema tulifuatilia kwa kina taarifa hizo na kugundua kuwa ni za uongo, uzushi na ni mwendelezo wa taarifa ambazo zimekuwa zinazushwa kwa lengo la kuzua taharuki na kutoa hofu kwa wananchi dhidi ya watoto na wanafunzi. Baadhi ya taarifa zilizowahi kuzushwa ni kama zile za Mbagala, shule ya msingi Kisewe ilidai kuwa wanafunzi kuuawa, kuchukuliwa vigo na kunyofolewa macho, ambapo zimethibitishwa kuwa ni za uongo. Kigamboni, taarifa hizo zilidai watoto wanne wameuawa na kuwekwa kwenye viroba ambao pia zilikuwa za uongo. Eneo la Kipawa katika shule ya sekondari Majani ya Chai, taarifa zilidai wanafunzi watatu kuuawa pia zilibaini kuwa ni za uongo na uzushi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za kisheria zilimkamata mtu mmoja kwa tuhuma za kuzusha taarifa za uongo za tukio la Mbagala. Pia jeshini linawatafuta wengine wote wanaozusha na kusambaza taarifa hizo za uongo, na wakikamata watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Tunawataka wananchi wote kuacha kusambaza taarifa ambazo hawana uhakika nazo, na nyingi zimethibitishwa kuwa ni za uongo zenye kuzua taharuki. Jeshi la polisi linawashauri wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuendelea kushirikiana na jeshi katika kuhakikisha watoto wanaendelea na masomo bila hofu. Lakini pia katika tukio la ajabu lililotokea hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Goba huko, ni kuhusiana na yule dada wa kazi aliyemjeruhi mtoto wa bosi wake. Hii hapa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Clemencia Milembe mwenye umri wa miaka 19 ambaye pia ni dada wa kazi za nyumbani kwa kosa la kumjeruhi na kitu chenye ncha kali mtoto wa mwajiri wake. Maliki Hashim mwenye umri wa miaka 6 mkazi wa Goba jijini Dar es Salaam Juni 15 mwaka huu. Kamanda wa polisi kanda maalumu ya jijini Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema mtuhumiwa anadaiwa kumkata na kitu chenye ncha kali eneo la shingoni kilichotenganisha njia ya hewa chini ya sanduku la sauti na kumsababishia kushindwa kupumua pamoja na kupoteza damu nyingi. Ameongeza kuwa mtoto huyo alipelekwa hospitali ya Mloganzila na baadaye alihamishiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili na mpaka sasa anaendelea kupatiwa matibabu. Baada ya tukio hilo la kikatili kufanywa na mtuhumiwa huyo, jeshi la polisi limefanya jitihada kubwa za ufuatiliaji na baadaye Julai 21, 2024 mtuhumiwa huyu amekamatwa eneo la Goba akiwa amejificha kwenye jengo au jumba ambalo halijaisha. Muliro amesema mtuhumiwa huyo anahojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani mara tu baada ya uchunguzi kukamilika kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Bwana, haya na mengine yote chini ya hii video kuna kisanduku cha kuweka maoni. Unaweza ukaweka maoni yako hapo, hususan kwenye ili sakata ambalo linaendelea la watoto kutekwa, kama si kweli ama ni kweli. Anayejua ni yule ambaye ameshuhudia matukio haya. Unaweza ukaweka chini comment yako hapa na watu ambao wameshuhudia wakapita, ili wa jeshi la polisi pia waweze kuona kuwa kuna haya matukio ambayo yanaendelea usiku na mchana siku zote. Lakini pia na tukio la huyu dada ambaye amemkata Amemkata shingo mtoto wa mwajiri wake. Pia unaweza ukatupia maoni yako hapo, comment yako hapo chini na kueleza tu kile ambacho unawathamini wadada wa kazi wakiwa nyumbani. Hii ni Maira Online TV. Unachotakiwa kufanya tu usipitwe na habari hizi nyingi na nyingine nyingi ambazo tunaziachia siku hadi siku. Chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Unaweza ukawasha, unaweza ukatano au neno subscribe, lakini pia ukawasha ile alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Kufanya hivyo manake utakuwa kwanza kupata ujumbe ama kupata jumbe kila tunapoachia video mpya. Mimi ni Miraji, niseme tu bye bye kwa sasa.